Nyuma. Hii hata ninaweza kuonekana. Wakristo wote wa kanisa letu la St. Matthews Chepkapechak, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, je, tutapata kalia wapi? Tutapata amani wapi? Wengine wanafikiri watapata amani akinunua silaha ajichunge nyumbani, lakini wakati mwingi hata mwizi akija na una silaha, wakati mwingi hata unatoroka, hata silaha haikusaidii. Amani wengine wanafikiri watapata wakiwa na pesa. Pesa haiwezi kukupa amani ya kutosha. Leo nataka tuangalie, wapendwa wa kanisa la St. Matthews Chepkapechak, je, tutapataje amani? Katika kitabu cha Wafilipi 4:6-9. Hiyo ndio ilikuwa somo letu la pili. Hii kitabu cha Wafilipi ni kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo, na yeye aliandika akiwa gerezani AD 60, ingawa amefungwa na maaskari, lakini akaandika na kusema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kifungu ambacho tumesomewa leo inasema, msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa Mungu, naye atawapa amani ipitayo fahamu zote. Biblia inaendelea kusema ya kwamba maneno yote ambayo tunawazia, hatimaye ndugu, mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo na stawa, yaliyo na haki, yaliyo safi na ya kupendeza, na ukiwepo mema wote, ukifanyapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya, na Mungu alibariki neno lake. Leo nataka kusema ya kwamba tutapata amani tukifanya maneno matatu peke yake kwa hii dunia. Kitu cha kwanza, ukikosa kusumbuka. Wakati mwingi tunapoteza amani kwa kusumbuka. Umewahi mtu ambaye anasumbuka usiku akitembea anafikiri ni nyoka, kumbe ni kamba. Yaani kusumbuka. Kitu cha kwanza, utapata amani ukikosa kusumbuka. Na wakati mwingi watu wengi wanakosa amani kwa sababu wanasumbuka, na wanasumbuka wakiomba maneno ya keni na maneno ya mbele. Wengine maneno ya nyuma inawasumbua, wanawaza vile ilikuwa zamani na hata itakuwaje kesho. Wanasema kulikuwa na mama moja alikuwa anasumbuka kila wakati ya kwamba atashikwa na kansa, lakini alikufa na ugonjwa wa nimonia. Wakati mwingi mambo ambayo tunasumbukia si ya kweli. Nataka niwaambie, kusumbuka, fear paralyzes, fear sterilizes. Kusumbuka ndio inatufanya wakati mwingi tunakosa amani. Kusumbuka ndio inatufanya hata wakati mwingine tunakosa amani. Tena niwaambie, ingawa dunia hii iko mambo mengi, lakini utapata amani. Jambo la kwanza, usiposumbuka kuhusu dhambi, kuhusu siku za usoni, wewe fanya kazi na wachia Mungu. Omba Mungu akusamehe dhambi zako, usisumbuke, kwa sababu siku ya mwisho kutakuwa na hukumu. Biblia inasema vitabu vitafunguliwa, majina yatasomwa, na wale wote ambao jina lao halijapatikana katika kitabu cha uzima watatupwa katika ziwa liwakalo moto. Ninaomba kwa neema ya Mungu msisumbuke, na narudia tena kusema msisumbuke, tuachie Yesu, tuachie Yesu. Ndio Paulo akasema furahini katika Bwana. Badala ya kusumbuka, furahi katika Bwana. Kwa Bwana tunapata msamaha wa dhambi, kwa Bwana tunapata amani, kwa Bwana tunapata matumaini. Jambo la pili, tutapata amani tukiomba. Nataka kusema ukiomba kuna amani kwa kuomba.
Katika kuomba Mungu anajibu maombi yetu. Nataka kusema kuna watu wengi ambao wamekosa amani, lakini walipoanza kujua siri ya kuomba, Mungu akawafungulia njia. Siku moja nilikosa amani, nilikuwa sina school fees. Na principal akasema, Jumatatu kama huna school fees utaenda kao. Kao ni wapi? Kao unaenda nyumbani. Wapokoto wanasema itanga kao ni kusemaje? Enda nyumbani haraka, si ndio? Sasa principal alisema Jumatatu kama hutakuwa umelipa school fees unaenda wapi? Na mimi nilijua nilikuwa na shilingi 200 peke yake. Lakini school fees ilitakana nilipe shilingi 5,700. Siku hiyo ilikuwa pesa mingi sana, mwaka wa 1998. Not 98, 97, nikiwa na miaka 19. Ilikuwa pesa mingi na niko college. Na hata wakati mwingine unasema kwa nini Mungu aliniita na bado niko na deni ya school fees? Lakini Biblia inasema utapata amani ukiomba. Basi nikasikia mtu akisema anaenda Eldoret. Nikamwambia kama unaenda Eldoret, hata mimi mama anakaa Iten. Enda ukipata mama mwambie ya kwamba Jumatatu nitarudi nyumbani kwa sababu sina school fees. 5,700. Wakati mwingi ukiomba ndio utapata amani, lakini usipoomba utaendelea kusumbuka. Niambie Wakristo wenye wanaendanga kwa waganga ni kwa sababu hawaombi. Na mganga chenye anafanya anachukua pesa yako, lakini anakuacha na nyeri yako. Shida na tangani unabakia nayo. Nusu ya ndio anachukua. Na nasikia watu wanaendaga Kamkuyo huko chini huko. Huyo jamaa kaure na unapelekea kuku anakula yote. Na wewe anakuachia tu shida yako, unarudi na shida zako. Kwa hivyo wakati mwingi usiambie mwanadamu. Nilipotuma huyo mtu nikamwambia ukifika Eldoret hii 200 enda Iten, ambia mama nitakuja Jumatatu. Ilipofika Saturday, Sunday asubuhi, nikaenda kwa kanisa yetu inaitwa Holy Trinity iko Kericho. Na mimi nikaenda wakati wanaombea mhubiri, hata mimi nikasema nahitaji mniombee. Wakaniambia uko na shida gani? Uko na shida gani? Unataka kuoa mchungaji? Nikasema hata sitaki kuoa kwa sasa. Wakaniambia uko na shida gani? Wewe ni mgonjwa? Nikasema hapana. Wakati mwingi Biblia inasema usisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa nani? Usiwaambie mtu. Ukiambia mtu wakati mwingi ana shida mingi kukushinda. Ukiambia mtu anakuchekelea. Ukiambia mtu atakupotosha. Mwambie Mungu. Nikaambia mniombee tu. Kesho kama sitapata 5,700 nitaenda nyumbani. Wakaomba na mimi nikaenda kuhubiri kwa kanisa ya PCEA. Nilipofika huko wakanipatia shilingi 200 baada ya kuhubiri. Na mimi nilikuwa mwanafunzi, badala ya kusave nilipe school fees, nikaenda kwa hoteli nikakula. Unajua wakati mwingine wengine wakisumbuka wanakula zaidi, ukweli ama uongo? Ukiona nyumbani mama anaanza kula zaidi na chai mingi, saa zingine ni kusumbuka, stress. Badala ya kusumbuka, omba. Na wengine wanapigaga kelele. Ni wagani wanapiga kelele, wazee ama wamama? Eh? Wagani wanapigaga kelele wakisumbuka? Ni wamama ama wazee? Munisaidie, ni wazee ama wamama? Eh? Ni wamama? Hata iko wazee wengine wanapiganga kelele akitaka asiulizwe school fees ama pesa ya sukari. Anasema hii mbuzi mbona mbaya? Hii wewe funga hii haraka na wewe. Wewe kimbia huko, kila mtu anakimbia ndio asiulizwe iko wapi. Kwa hivyo mimi nikakula. Nilipokula nikaenda kwa shule, lakini nimesema niombe. Nikaomba Mungu afungue njia nipate school fees. Kesho yake kulikuwa na mtihani, sikutaka kukosa. Nikaomba. Nikaomba kiasi nyuma, nikaomba Mungu afungue njia. Badala Utapata amani ukiomba. Nikaendelea kuomba. Nilipofika shule nikapata chakula ingine, sikuacha, nikakula tena. Kazi ya mchungaji niliwaambia ni ordain, kukula na kuongea. Kwa hivyo baada ya kukula nikaona ule mwenye nilimtuma Eldoret anakimbia mbio. Akaniambia, Chesosi, ulinituma kutafuta mama yako sikumpata. Nikasema basi alipata ndugu yangu Dan na dada yangu Emia. Akaniambia hapana, nilipata baba yako na baba yako ni mtu tofauti sana. Yeye hata anijui, na akanipa shilingi 5,000 nikuletee school fees. Nilikuwa nataka shilingi 5,700. Nimeweka sasa kwa mfuko shilingi elfu ngapi?
5.
5. Na baadaye jioni, no, kwanza asubuhi kesho yake Jumatatu, mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Reverend Mtai. Akaniambia, mchungaji, kimbia, padri wako Archdeacon anakuita kwa ofisi. Yeye akakuja akaniambia, nikakimbia nikafikiri iko shida gani na Archdeacon. Akaniambia, mchungaji, wazee jana waliona wewe unatubarikingi sana na neno la Mungu. Na akasema hata kama uko na shida ya school fees tukulipie 2,000 peke yake. Nilikuwa nahitaji 5,700 nikapata 7,000. Nikikunywa chai mama akanitumia 800. Akasema 100 ni yako, lakini 7,000 ulipe school fees. Nilikuwa nahitaji 5,700 nikapata 7,700. Hey, umekosa amani? Omba. Na jambo la mwisho, waza, waza yaliyo mazuri. Biblia inasema maneno yote yaliyo safi, maneno yote yaliyo na heshima, maneno yote yaliyo na stawa, waza mambo haya. Dunia hii siku hizi watu wanawaza mabaya. Stanley anaonanga Facebook, Stanley anaonanga hiyo vitu. Kuko na mtu anaitwa sahi, sitaki kuambia chenye anafanya, anaitwa Balshaza Egongwa. Huyu mtu ni tagaliani baya kabisa, yaani anawaza maneno chafu, na akachukua picha akaweka picha 400 mbaya, na sasa ameshikwa, amefungwa kwa sababu ya kuwaza maneno mabaya. Wengine ukiasia mtu mabaya, niliwaambia mama moja siku nyingine, utapata amani ukiwaza maneno mazuri. Jumapili hii ni Jumapili ya sisi kujitolea. Waza kujitolea. Jumapili tukienda kwa shukrani kule, waza kutoa, na ukitoa una baraka. Kuna mama aliazia mwendazimu ambaye alimsinya, akawaza ampatie sumu akufe. Yaani amemsumbua kila wakati, na kweli akatengeneza mandazi akaweka sumu na akapatia huyo mtu. Huyo mtu alipopita, hata siku alikuwa anaenda, akamwambia kuja nikupee mandazi. Akasema leo nimeshiba. Akamwambia wewe beba. Alipobeba kufika pale, akapata watoto huyu mama wanamkimbilia. Akasema, nimetakanga kuwabariki na kitu. Unajua mama ananidharau, lakini nyinyi ni wazuri sana. Kwa hivyo nilitaka tu kuwabariki. Na nikapata leo mandazi fresh. Watoto wakakula. Walipokimbia wanaambia mama, mama, umepata huyo mjomba mwenye unamchukianga. Na anatupa mandazi. Mama akasema na mlifanya nini? Akasema tukakula yote, ilikuwa tamu sana.
Tukakula.
Mama akashangaa watoto wake wameenda. Watu wanakosa amani kwa kuwaza mabaya. Waza maneno mazuri, maneno yaliyo na heshima, maneno yaliyo na staha. Kwa familia yako waza mazuri, kwa watoto wako waza mazuri, kwa shamba yako waza mazuri, hata kwa watoto wako na wajukuu waza mazuri, na tutapata amani. Mungu wa amani awabariki. Nimewafunza mambo matatu ya jinsi ya kupata amani. Ya kwanza ni kwa kutosumbuka. Tupeleke mambo yetu kwa Yesu Kristo. Ndio kwa sababu kuna msalaba Chepkapecha. Shida yote peleka kwa msalaba. Usipelekee mic hapo, peleka juu hapo kwa msalaba. Mawazo yote mabaya peleka kwa msalaba. Dhambi yetu usisumbuke, peleka kwa msalaba. Na Mungu atakupa kalia, atakupa payasa, atakupa uponyaji. Jambo la pili nimesema omba. Jambo la tatu, waza maneno yaliyo mazuri. Mungu wa amani Awabariki. Na kama unataka tuombe pamoja nawe, umesumbuka na jambo, ningetaka tuombe na tuombe. Simama kwa imani, nitakuomba pamoja nawe. Tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Tunawaza umetusaidia na umetufunza jinsi ya kupata amani, na amani tunapata wakati tunakosa kusumbuka, wakati tunapoomba na wakati tunapowaza yaliyo mema. Utusaidie na kutuongoza. Baba Mwenyezi, tusisumbuke juu ya dhambi zetu na afya yetu, tupeleke msalabani, utupe uponyaji na msamaha, utupe mawazo yaliyo bora na kutana na mahitaji yetu, ukijibu maombi yetu. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.